Crazy Rocket now available on PMBet.
Last born ndugu yangu, shwari?
Shwari kabisa.
Bwana, walisema hii ni mechi ya kisasi, kimelipwa?
Kimelipwa kweli kweli. Unajua kuna kupata alama tatu na kupata alama tatu ndani ya dimba la Azam Complex Chamazi. Yanga tunahitaji kupongezwa kwa sababu tumechukua alama tatu katika mazingira magumu kweli kweli. Humu ndani hauchezi tu na Azam FC. Humu ndani unacheza na visomo zaidi ya 12. Humu ndani ukiingia utalogwa, utapigwa tunguri, utawekewa CCTV kamera mpaka kwenye vidole. Kwa hiyo Yanga tumeshinda alama tatu kwenye sinagogi la kichawi. Yaani usiseme tu Yanga amepata alama tatu. Yanga amepata alama tatu Azam Complex Chamazi kwa sababu ni uwanja mgumu kweli kweli. Ukiacha tu vita ya uwanjani, kuna vita za kulogana na vita za kupigwa tunguli, na inshallah Yanga tumezishinda na tutaendelea kuzishinda. Kuja tena hapa Azam Complex Chamazi, wangekuwa labda na timu ya wadada ningekwambia tutaleta timu ya Yanga Princess kucheza na timu ya wadada ya Azam, ila hawana. Kikubwa tukutane msimu unaokuja, lakini kiukweli maombi yangu kweli, bodi ya ligi kama wangekuwa wanajua kusikiliza maombi yale ya ndani, wangelifungia ile kiwanja.
Wangefungia kivipi?
Sasa wewe unaona kuna uwanja huku uchawi.
Kwani changamoto ya uwanja ni nini?
Yaani kwani tunaongelea sehemu ya picha au tunaongelea kwenye viti? Tunakaa vizuri, lakini sasa tunguri.
Tunguli nyingi.
Umeona kipindi cha pili kama mambo yalitaka kutuzidia, sio mpira wa uwanjani, zile juju zilizokuwa zinapigwa. Lakini mwisho wa siku Yanga tushachukua alama tatu muhimu, magoli mawili kwa moja, unachukua tatu, unaenda kujiandaa katika mechi ambayo usikose. Ndugu yangu Betha, omba Mungu, omba ofisini kwako, muombe Mungu, omba kwenu unapotokea kote, mpaka kwa boyfriend wako, mwambie baby, Pasaka tarehe 20 inikute Manyara, kwa sababu tunaenda kukifanya kitu kibaya sana pale Tanzania kwa raha.
Ndio. Naomba. Baby sina.
Kwanza tumetoka kumfunga mpinzani ambaye mtani wetu alishindwa kupata alama tatu muhimu. Tena juzi kati tu hapa mechi yao 2-2, sisi tumepata alama tatu. Tunaenda Tanzanite kwa raha, mtani pale mpaka alichanganyikiwa. Tunaenda katika lile dimba ambalo Chasambi alijiweka. Sasa tunaenda kuutumia ule uwanja perceptively, wazungu wanasema. Tunaenda kupata chuma tano kule Tanzanite kwa raha.
Bwana, kabla ya huu mchezo Hashim Ibwe alisema kwamba mje kwa tahadhari, hapa kuna mbwa 45, lakini matokeo yameamua ndivyo sivyo. Pengine wale mbwa sasa unamjibu vipi Hashim Ibwe?
Sio kuna mbwa 45, yani hao mbwa ndani yake wamebebeshwa mauchawi. Kwa hiyo alivyoongea ile kauli, sisi tulijidhatiti kweli kweli. Kawaida yake anaongeaga lakini anafungwa. Hajaanza kuongea hiyo kauli ndio akafungwa. Kila siku Hashim Ibwe anatoteaga tu Yanga, lakini tunamwambiaje sisi Azam tena kutufunga. Msimu ujao nampiga home and away. Huko kwenye FA kashanikimbia. Yaani sina namna tena ya kukutana na Azam FC. Kama wataomba ngao ya jamii tukutane nao, kitu ambacho siwaoni, mimi siwaoni Azam wakimaliza top 4.
Top 4.
Siwaoni Azam wakimaliza top 4.
Nafasi ya tatu inagombaniwa sana pale.
Naiona Singida Black Stars na waona Coastal Union wakiendelea kujipapatua papatua.
Tabora vipi?
Hapana. Hao katika watu ambao upaswi sasa hizi hata kama una beti kuwapa ni wale. Sisi Yanga tukisha kupiga dua la kuku wanasemaga limpati mwewe, lakini dua la Yanga linatembea hivi na Tabora. Kwanza tumefurahishwa na zile timu umoja wa GSM. Nikiwa na maana mashujaa wametufurahisha kweli kweli kumpiga yule tatu. Kamwe kakaa ndani siku nzima 24 hours yuko ndani. Sasa tunataka kila wanapoenda mechi zao tuzicheze. Yaani katika maombi ya Yanga kuwa bingwa kuna maombi ya Tabora acheze ni playoff au aende kabisa championship. Wametuwekea msemaji ndani masaa 24. Hii ni majibu ya Chachandu ambaye alikuwa anatishia tishia amani za watu.
Mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo, hili swali langu la mwisho. Awali Simba alivyokuwa anacheza na Al Masry ulisema wewe ni Mwarabu, lakini jana Mwarabu amegaragazwa pale Benjamin Mkapa. Hem, tugusie kidogo, ulikuwa kwenye hali gani?
Mtani akishinda obvious lazima tu mudi iwe chini. Wamefuzu, lakini tunawaambia no wonders kombe la shirikisho. Kama hautaenda na kuleta kombe, hakuna kitu ambacho utaenda kuandika useme ni rekodi. Kwa timu yao wanajipongeza kwa sababu kukaa misimu 8 robo finali mpaka kupachikwa jina la mwaka robo kwenda nusu lazima ufanye sherehe. Kwa hizo kitchen party unazoziona zinafanyika ni kwa sababu walikuwa wanauchu. Nimemsikia mzee Murtaza Mangungu anasema yani ana furaha ya hali ya juu. Nimemsikia pia yule Jaribu tena ana furaha ya hali ya juu. Kwa hiyo hao watu walikuwa mpaka just ya shumo watu wanalia robo finali kwenda nusu finali kombe la shirikisho barani Afrika.
Ahmed Ally pia mpaka machozi yamemtoka.
Kombe ambalo yeye miezi michache nyuma alisema Kuchukua kombe hilo ni sawasawa na kwenda robo finali, wakati ashaenda na timu yake robo finali ligi ya mabingwa na hajalia, lakini nusu finali kalia. Kwa hiyo hii inakuonyesha ni kitu gani wao wacheze wanavyocheza, kama wataleta kombe hakuna historia kombe la shirikisho. Prince Dube umemuona kawafunga nyumbani kwao kwenye uwanja wake wa zamani na kanifurahisha kweli kweli Prince kufunga goli uwanja huu, kwa sababu walikuwa wanamuita striker mijasho.
Nimemuona kaka. Ally Kamwe kalia.
As we speak sasa hizi naye yuko kwenye list ya top score. As we speak kwenye goal contribution nyingi msimu huu kwenye ligi kuu ya NBC Prince yupo. Kwa hiyo Prince ameendelea kuwajibu watu kwa vitendo kuliko kwenye mitandao ya kijamii, na ataendelea kufunga. Na nikuahidi, mwanzoni mwa msimu niliwaambia watu Prince atamaliza ligi msimu huu akiwa na goli 20 plus. Bado mechi 5 sijui ni 4 hapo mbele, namuona Prince akimaliza na 20 plus. Kwa hiyo kama unahitaji kuchukua kiatu, kama wewe sio Prince, jiandae kushinda 21 22, kwa sababu 20 plus ni mali ya Prince Dube kwa msimu huu.
Shukrani sana Last Born.
Shukrani sana.